Na mtazamaji, na sasa tuelekee huko mkoani Morogoro ambapo zaidi ya watoto 9,000 wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro wanatarajiwa kupatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio awamu ya 4, na hii ni kutokana na kampeni maalum inayoendelea nchi nzima ya kuhakikisha watoto chini ya umri wa miaka 5 wanapatiwa chanjo hiyo ili kuwakinga na ugonjwa wa polio unaosababisha kupooza. Taarifa yake Happiness Mremi kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Nchini Tanzania, mgonjwa wa polio aliripotiwa mara ya mwisho mwaka 1996, ambapo hivi karibuni mgonjwa wa polio aliripotiwa nchini Malawi, hali iliyosababisha nchi za pembezoni mwa nchi hiyo ikiwemo Tanzania kuanzisha kampeni ya kuwapatia watoto chini ya miaka 5 chanjo ili kuudhibiti ugonjwa huo, kwani hauna dawa. Katika zoezi la utoaji wa chanjo hizo wilayani Mvomero, hasa katika awamu mbili zilizopita, zikajitokeza changamoto mbalimbali, anaeleza msimamizi wa chanjo ya polio mkoani hapa, Verediana Kajala.
Yameshapita mazoezi matatu, hii ni raundi ya 4 ya zoezi zima la polio. Watoto wameendelea kuchanjwa, lakini kuna maeneo ambayo tumeweza kuyafikia, lakini kuna maeneo ambayo tumeshindwa kuyafikia, mengine kutokana na umbali au mengine kutokana na kwamba tunaita nini, hard to reach areas. Safari hii tunapokwenda kufanya hili zoezi la chanjo, basi tuweze kufikia yale maeneo ambayo kwa njia moja au nyingine katika kipindi kile kilichopita hatukuweza kuyafikia.
Serikali imetutengea bajeti ya kutosha na sisi kama halmashauri tumeweza kuyaainisha yale maeneo ambayo ni hard to reach area, na tayari tumeshapanga watoa huduma na tayari tumeshaandaa usafiri wa kutosha na kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni hard to reach area, wale watoto wanaoishi katika yale maeneo wanafikiwa kwa urahisi zaidi. Jamii kwanza iweze kuwasikiliza watoa huduma kwa ile elimu ambao wanayoitoa, kwa sababu tunaamini kwamba na hii chanjo ni salama.
Aidha, kaimu mkurugenzi mtendaji wa wilaya Mvomero akaeleza jinsi zoezi hilo litakavyotekelezwa.
Wilaya yetu zoezi hili litafanyika kwenye vijiji vyote ambavyo sisi tuna vijiji takriban 130. Kwa mujibu wa taarifa ile awamu ya tatu tulitekeleza ile zoezi tukafikisha 109%. Lakini katika hii awamu ya nne tuna lengo la kuwafikia watoto wapatao 98,244. Ni wajibu wetu kuhakikisha hawa watoto 98,244 wote wanafikiwa na wanapata chanjo.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.